Rafiki yangu unaweza kuzungumza nasi kupitia kwa 22155. Tunafanya haya kwa pamoja, toa kauli yako, nipatie ripoti pale ulipo. United anayo nafasi ya kupigania taji la ligi kuu ya soka nchini England, na hayo yakijiri, mechi iliyokamilika hivi sasa, Kakamega Homeboyz wale Commanders kutoka kule Kakamega wamebandikwa mabao 2-1. Msimu uliopita walimaliza katika nafasi ya pili huku Gor wakishinda taji. Mechi ya leo imedhihirisha wazi ya kwamba ni mechi ya pili mtawalia kufungwa tena wakiwa nyumbani. Kumbuka mechi iliyopita walitandikwa na AFC Leopards mabao 2-1. Nimekuwa na wasiwasi nao, nikatembea katika uwanja wao, nikazungumza naye Nicholas Muyoti, kocha wao, pamoja na Alan Wanga. Je, tatizo liko wapi? Ukame wa magoli kunani huko Kakamega? Je, ukiangalia defense yako ilivyoanza taratibu na sasa wachezaji wameanza kurudi kutoka majeraha, mnaona mko katika viwango gani defense yako?
Hatujafika ile kiwango ambayo tunataka, lakini kuna improvement. Mechi ya juzi tukiwa na Stima tulipokea mabao 4, juzi tumepokea bao 1.
Msimu uliopita mlimaliza namba ya pili na mlikuwa ni moja ya timu ambazo kwa attack ni hatari bwana. Kitu gani sasa hivi mastrika wako hawajakirekebisha?
Kwanza ni ile composure wakiwa mbele ya goli, ile utulivu, kwa sababu tunapata nafasi nyingi sana za kufunga, lakini ile utulivu, na hiyo ndio at least saa hizi naona kuna improvement kubwa sana katika hiyo utulivu, na tumeanza kuyafunga kwa sababu magame za kwanza tulikuwa tunafunga mabao, lakini saa hizi tumeanza kufunga.
Tuko katika nafasi ya 15 kwa sasa hivi katika msimamo ule, na msimu uliopita mlimaliza katika nafasi ya pili. Je, unaona itakuwa ni safari ndefu tena kufika ndani ya mabano top 4 ama hata kupigania taji kama mlivyokuwa mnaling'ang'ania msimu uliopita kabla ya corona?
Tuko kwa nafasi ya 12, samahani. So mi ningesema ndio, msimu wa uliopita tulifanya vizuri sana, na challenge ni kwamba tufanye better, lakini hiyo challenge inaonekana ni kama haionekani kwa saa hizi, lakini mi nina imani kubwa sana na vijana wangu, imani kubwa sana ya kwamba wale wanaotuona saa hizi wakituona baadaye tutakapofika second leg watashangaa kama hii ni Homeboyz walikuwa wanaona msimu ikianza.
Kwa sasa nataka tuzungumze na kigogo nyota nguli wa soka hapa nchini Kenya ambaye yeye ndio engine, ndiye nyota wa timu ya Kakamega Homeboyz. Msimu uliopita aliwasaidia sana na amewahi kuchukua mataji ya mfungaji bora sana hapa nchini Kenya, Alan Wanga. Msimu huu jeraha linamsumbua, amefunga magoli mawili peke yake mpaka hivi sasa. Je, amejiweka tayari? Yani alikuwa anasubiri tu aanze na Ingwe alafu ndio tusonge mbele?
Kama kawaida, nadhani tangu nikuje Homeboyz nimecheza na FC Leopards mara tano. Nimepoteza mara moja, so ni changamoto na si wote ka players wa Homeboyz tuna look forward ku bounce back, sababu hii season tulianza a bit slow.
Ndio. Na je, umezungumza, maanake wewe ni mchezaji mshambuliaji pamoja na mshauri wa safu yako ya ushambuliaji, umezungumza na vijana pale mbele ili muregeshe ule ulaini na makali yenu ya msimu uliopita?
Vile tu nimesema msimu huu tulianza a bit slow na tumekuwa tukiimprove. Ukiangalia hizi game tatu za mwisho tumekuwa tukifunga, kama game ya jana pia tumefunga mabao matatu, ingawaje mawili yalitolewa. So ni kitu yenye inaonekana kuna improvement hapo mbele na tuko na ile imani kuwa tutaendelea hivyo.
Takwimu Wanga ni kwamba safu yenu ya katikati upande wa assist, pasi zile za kusababisha magoli zipo chini msimu huu, na wewe unaona hilo linasababishwa na kitu gani?
Msimu huu pia tuliweza sajili wachezaji wageni ambapo pia imetake kiasi muda kugel na team, na vile tu nimesema saa hizi sasa tumeanza kufunga. Season ikianza tulikuwa tunacheza vizuri, lakini hatukuwa tunafunga. Ilikuwa inaletwa na hiyo kutopata passes kutoka kwa midfield. But sasa hivi tumeweza kugel kitimu, tumecheza friendlies nyingi na tumeanza kuona matokeo.
Nitakuwa nakaribisha Moses Mudavadi, mmoja wa wafungaji wao bora msimu huu kwa sasa na jumla ya magoli 3 kama itakuwa sijakosea. Na Moses, nyinyi ndio mumetajwa kama chanzo cha sasa hivi Kakamega Homeboyz kutokuwa katika nafasi yao ile inastahili moja ama mbili kama mlivyokuwa msimu uliopita. Bwana, makali yenu yako wapi katika ufungaji kumaliza nafasi? Ni mlianza taratibu ama kidogo kuna uoga na hofu?
Lakini kitu nasema, I think tulikuwa na challenges msimu ikitaka kuanza kwa sababu na mambo na COVID. Ulipata most of the players walikuwa out, Sio kitu ili tu challenge kama team.
Wewe mwenyewe kibinafsi umejiwekea, unajua mafanikio yako ya timu ni mafanikio ya kibinafsi. Wewe umelenga kama magoli mangapi msimu huu, unataka kujiweka katika viwango gani?
I think kama mchezaji msimu huu nilimeweka target nikipata mabao kama 12 itakuwa ni vizuri, nitakuwa nimeachieve because itakuwa ni improvement from last season. Yeah.
Unafanya kitu gani ili kuhakikisha unafikia malengo yako?
I think kitu ya kwanza ni kucheza kulingana na instructions za coach, kulingana na coach anataka kuapproach aje game, unafuata instructions zake. Alafu kama mchezaji lazima work hard, work extra out of the program ya coach. I think with that na ni kuna believe na achieve hiyo target.
Kakamega Homeboyz wakati wa masaibu ule wa 10 kapewa 10, wa moja anahangaika. Ndio utamu wa ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya. Shuga sukari, moto baridi. Jedwali msema kweli anasemaje? Tusker bado katika nafasi ya kwanza. Kumbuka aliumwa kibao kimoja dhidi ya Bidco United katika dimba lililopita, na tutakuwa tunamtazama KCB akiwa katika nafasi ya pili. KCB bwana ameanza kupata majanga, amepoteza dimba lililopita dhidi ya Kariobangi Sharks na lile dimba lingine pia katoka sare dhidi ya Sofapaka. Ama kwa hakika mambo sio mazuri sana kwa KCB, lakini Tusker ameumwa mechi iliyopita, lakini bado yuko katika nafasi ya kwanza akiwa na alama 32. Kumbuka amecheza mechi moja ya ziada akiwa na mechi 14 ndani yake. Alafu vile vile Tusker Henry Meja amefikisha jumla ya mabao 8. Timu ya Bandari bwana, sijui ni dua za Sharif Kibadala hizi. Bandari wamefanya maajabu jipya baada ya jipya, wameshinda mechi zao 4 baada ya kumtandika FC Leopards pale Mbaraki. Bandari yule alikwenda tena akamtandika Vihiga akamtitiga mabao 5. Tena Bandari amekuja kuandikisha ushindi dhidi ya Ulinzi, na pale katikati pia kulikuwa kuna ushindi mwingine wa Bandari. Kwa hivyo Bandari wamejipata katika nafasi ya tatu ndani ya mechi 4 mfululizo, wamezishinda zote. Mechi ile ikiwa alishinda mechi ya kwanza dhidi ya Kariobangi Sharks baada ya kufungwa na Gor Mahia Mbaraki, mechi 4 mfululizo. Mambo mazuri, mambo makubwa, tofauti ya alama ni 7 peke yake. FC Leopards juzi baada ya kumtandika Kakamega Homeboyz, Elvis Rupia Okonko na tia bao lake lingine la 12 anawapatia ushindi akiwa katika nafasi ya 4. Alafu K Sharks ushindi wao dhidi ya KCB mabao 3-0 unamweka katika nafasi ya 5. Mjomba, nipatie zile nyingine niangalie mimi mwenyewe niridhike. Wazito wamerejea tena katika ushindi wao mechi iliyopita bao 1-0 unawaregesha tena katika nafasi ya 6. Francis Kimanzi hana raha kwa sababu alikuwa yupo katika kilele cha ligi, lakini mambo yamekuwa sege mnege. Na Bidco United timu hii yake Ahulia, kumbuka wamerejea katika ligi baada ya miaka 25, alafu sasa wamepiga mechi hizi 4, 1 2 3 4 zote wanachukua ushindi, tena zingine wanawapiga mibabe na vigogo kama Tusker. Robert Matano anajua uchungu wao. Nairobi City Stars dimba lao lililoisha wameandikisha ushindi hapo jana dhidi ya Mathare. Sofapaka Ulinzi wanafunga 10 bora. Alafu twende tukatazame zile timu ambazo ndio ziko mkiani, yani ghafla bin vu kule chini wameshuka katika daraja. Nzoia Sugar amenifurahisha sana juzi, wamemtandika timu ya Gor Mahia tena huko wakiwa nyumbani kwao Sudi. Gor Mahia msimu huu leo wamejitetea, lakini hata hivyo mambo yao sio mazuri sana, hasa baada ya kutolewa katika michuano ya Confederations. Gor Mahia, Homeboyz, Posta Rangers na Vihiga Homeboyz ndio hao katika nafasi ya tatu, ingawaje Nicholas Moyoti mkufunzi amekataa akisema wako nafasi ya 12, lakini leo wamerejea pale pale. Sasa twende tukatazame timu za mkiani tatu. Wabwana hawa wanafungwa kufungwa, wamepata sare tu moja katika mechi nne zilizopita. Hali sio nzuri huku, watu wanakwenda kocha na ambao alete majibu, anakwenda kuleta vipimo taaban. Alafu Western Stima na Mathare wako katika timu tatu mkiani ambazo huenda mambo yakiendelea hivi wakashuka daraja. Sasa rafiki, twende tukapate utamu, kwa sababu utamu wa soka ni magoli na utamu wa magoli ni hawa wachezaji wenyewe. Yupo bwana mmoja anaitwa Eric Kapaito, papa mdogo wa nchi kavu, juzi amefunga tena, anafikisha jumla ya mabao 14 katika kindumbwendumbwe cha ligi kuu. Ingawaje Kariobangi Sharks hawako katika tatu bora, lakini Kapaito mechi baada ya mechi ni kama timu ameibeba hapa katika mgongo. Messi aliyafanya hayo na kina Mo Salah katika timu zile za England, yeye anaifanya hapa nchini Kenya. Kumbuka mechi 14 mabao 14, haijawahi kutokea. Tafuta kokote alafu tushtaki. Na Elvis Rupia, jamaa huyu Okonko kutoka FC Leopards mabao 11 juzi alisaidia tena kuwapatia ushindi FC Leopards wakiwa Bukungu mabao 2-1. Bwana mmoja ambaye anajituma kweli kweli, unavyomtazama na yale anayofanya mambo mawili tofauti. Henry Meja kutoka Tusker Wakiwa kileleni ana mabao 8 na si peke yake katika top 5 ya wafungaji bora. Namleta tena Lawrence Juma akiwa na Sofapaka. Mabao alifunga tena mawili juu hivi juzi juzi walipokuwa wanacheza na KCB, yamemweka yeye naye katika kinyang'anyiro cha wafungaji bora katika ligi. Alafu Jackson Macharia Tusker na William Wadri, huyu ndio amewafufua Bandari. Maanake tangu arejee katika form na kutoka katika injury amefanya mambo mazuri. Kumbuka vile vile alipewa kadi nyekundu akatatiza kidogo Bandari upataji wa magoli. Hivi ndivyo mambo yalivyo katika ligi kuu ya soka nchini Kenya, wafungaji bora. Eric Kapaito anaongoza, Elvis Rupia katika nafasi ya pili. Haya, sasa hivi.